Hello, mambo vipi? Hatimaye video ambayo imesubiriwa sana hii hapa siku ya leo na kuonesha jinsi ya kutengeneza protein treatment ambayo inasaidia katika kukomesha ukatikaji wa nywele zako na pia ina boost uotaji wa nywele zako. Yaani nywele ambazo zinakakamaa, nywele ambazo zimefubaa, nywele ambazo hazikui, nywele ambazo zinakatika. Usijali mpenzi, siku ya leo tuna suluhisho. Tunahitaji karafuu, alafu tunahitaji ndimu, tunahitaji tangawizi, alafu tunahitaji maji na tunahitaji mchele, kiungo muhimu sana. Je, unajua kwamba tangawizi na ndimu ni viungo muhimu sana ambavyo vinasaidia katika kubusti ukuaji na uotaji wa nywele zako? Kama hujui hilo, fahamu leo. Na pia hivi viungo vinasaidia katika kutatua changamoto kama ukiwa na ngozi ya kichwani ambayo inawashwa, ngozi ya kichwani ambayo inaumba, yani ni viungo vizuri sana. Ukitaka maelezo ya kina, nenda pale mtandaoni YouTube ukaweze kutazama video zangu ambazo nimeeleza kwa kina. Na pia kama unahitaji kujua sana, ukaweze kufanya utafiti wako. Pia hapa mimi nimetumia maganda ya ndimu. Ukitaka unaweza tumia maganda ya ndimu na maji ya ndimu. Kwa hivyo sasa tunaelekea kwenye kiungo chetu muhimu sana ambacho ni mchele. Mchele ndio kiungo muhimu mbona? Kwa sababu mchele una protini ambayo inakomesha ukatikaji wa nywele zako. Na pia mchele una protini ile ile ambayo inasaidia kukomesha ukatikaji wa nywele yako, ina boosti uotaji na ukuaji wa nywele zako. Hapa ni baada ya siku moja. Kumbuka tunaacha mchanganyiko wetu baada ya siku 3 unakuwa tayari. Ukiwa tayari sasa tunachuja. Tunachuja na ukishachuja utakuta kwamba unapata maji ambayo yanakaa namna hii kama chai ya rangi ama kahawa. Kwa hivyo kama una changamoto ukitumia maji ya karafuu yanakata nywele yako, kuna uwezekano unayatumia vibaya. Sasa siku ya leo nakwambia ukaweze kuwa makini sana, kwa sababu naenda kukuambia siri ambayo itasababisha hilo lisifanyike tena. Kwa hivyo tuna nyunyuzia mchanganyiko wetu kwenye ngozi ya kichwani na kwenye nywele. Ukishalowesha vizuri, una masaji vizuri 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 wa mchanganyiko. Alafu baada ya hapo, nyie ambao mkitumia maji ya karafuu nywele inakuwa ngumu inakatika, nakwambia hapa ndipo ukaweze kuwa makini. Baada ya kufanya hivyo, sijasuuza nywele yangu, unaongezea juu yake conditioner. Deep condition nywele yako vizuri na ukaweze kuichambua vizuri. Kwa hivyo mimi baada ya kunyunyuzia ule mchanganyiko nimeweka conditioner namna hiyo. Nikishamaliza ninaitwist, narudia tena. Kuna uwezekano wewe hau deep condition nywele yako, ndio maana baada ya hapo nywele yako inakuwa ngumu na inakatika. Baada ya kumaliza inakaa namna hivyo, alafu naenda kutumia hii kofia ya kuoga, alafu ninaenda kuweka nywele yangu kwenye steaming cup kama hii. Kama hauna unaweza kaa kule nje juani. Ni muhimu sana deep condition nywele yako. Na unajua kwamba nywele yako inakuwa kila siku. Kinachotokea ni kwamba nywele inakatika, inakuwa inakatika, ndio maana huoni urefu, ndio maana huoni nywele yako ikiwa yani ina mafanikio. Kwa hivyo hakikisha kwamba unafanya vizuri na usifanye mara moja alafu uje ukaanza kulalamika. Mimi sijafanya mara moja, nimekuwa nikifanya kwa maendelezo na nimekuwa nikifanya hivi kwa mwezi mara moja. Nimekuwa nikifanya hivyo kwa mwezi mara moja. Kwa hivyo unahitaji mwendelezo, uvumilivu na unahitaji kuwa na nidhamu nzuri. Yaani hapo unaona sasa baada ya kutoa steaming nywele yangu ni nzuri. Hebu niambie kama hii nywele ni ngumu. Sio ngumu kwa sababu nimeweka conditioner. Unajua kwamba maji ya karafuu na maji ya mchele sio conditioner treatment. Lazima ukaweze kuweka conditioner, ndio itasaidia nywele zako zikaweze kuwa laini, zikaweze kuwa soft. Natumai kwamba mnanipata vizuri.
Narudia tena, lazima uwe na hulka nzuri ya utunzaji wa nywele zako. Kama utatumia hivi vitu vyote na wewe ndio ambaye unasuka mitindo ambayo inakaza nywele yako, inaleta pressure kwenye ngozi yako ya kichwani, hautaona matokeo. Lazima uwe ufanye kwa mwendelezo, ukaweze kuwa na nidhamu nzuri ya utunzaji wa nywele zako na ukaweze kufanya kiusahihi vizuri sana. Mimi hapa nimekuwa nikitumia mara moja kwa mwezi. Jamani wapenzi, narudia tena, ukifanya hivyo, ukiweka hii treatment, lazima ucondition nywele yako, deep condition nywele yako. Hata kama unatumia maji ya karafuu, tumia conditioner. Na kama unatazama hii video yangu kwenye TikTok, nakuomba ukaweze kubofya pale jumulisha, ukaweze kunifollow, kucomment na kulike na kufavorite hii video na kuweza kushare na watu wengine. Kama unanitazama kwenye mtandao wa YouTube, na kuomba ukaweze kusubscribe, kulike na kucomment na kushare na watu wengine. Na pia kama wewe hujanifollow pale YouTube, na kuomba ukaweze kwenda pale. Unaona sasa nywele yangu baada ya kusuza niliacha ikakaa ndani kwa muda wa saa moja. Niliweka steaming kwa dakika 30, alafu tena nikaacha ikakaa kwa muda ya saa moja, alafu nikakuja nikasuuza. Kwa hivyo asanteni sana, kwa heri.